Bwana akupe furaha kwa jina la Yesu. Hapa ni mahali pa furaha kanisani, ayafute machozi yako. Nimemwona mama mchungaji Kiaka, upo? Marehemu Kiaka, upo? Mungu akubariki sana mama, songa mbele. Bado nakuona kijana, ukiwa kwa Yesu hakuna kuzeeka. Tunahitaji uso wa limao, sio uso wa epo. Uso wa epo sio wa limao. Mwangalie jirani yako, ana uso wa limao au wa epo? Biblia inaandika kwenye Mithali 15:13, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, kama moyo wako umegoma na uso unagoma. Hapa kanisani tumekuja mahali pa furaha, usituletee hapa uso wa limao. Amen. Kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Unajifanya serious, unajiumiza mwenyewe. Hela huna hata kushangilia huwezi, toka hapa. Amen. Amen. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Na hujaja hapa kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta. Mwambie jirani yako, haupo hapa kwa bahati mbaya. Mithali 16 ule mstari wa 4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Mungu, na Mungu lazima atimize kusudi lake kwenye usharika wa Kingereka au Kiingereza. Amen. Lazima Mungu atimize kusudi lake. Unataka hutaki, hapa ndiyo mahali pa furaha. Ndiyo maana mwishoni mwa ibada tunawatangazia nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda.